Mathayo Mtakatifu 7 mstari wa 15 hadi 27. Nasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba na tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeniingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na katika jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia na dhahiri, sikuwajua nyinyi kamwe. Ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu. Basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili na aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakajaa, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye haya maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, zikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Na hili ndilo neno la Bwana.
Mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, jinsi ulivyo mkuu, majira haya Bwana tupenda kulibariki na kuliinua jina lako. Tangaza kwamba kweli wewe ni mwema, matendo yako yanashangaza sana. Unayotenda katika maisha yetu Bwana ni makuu ya ajabu, ya kushangaza hata na kutisha. Tumezidi kuyaona Mfalme ukiyatenda mbele yetu, hata kwa umbali umetuleta Mfalme kwa uaminifu. Asante kwa vita ambavyo umeendelea kupiga kwa ajili yetu. Mkono wako wenye nguvu umekuwa katika maisha yetu, umetupitisha katika majira yaliyo magumu. Hakika sisi tuko hivi leo kwa sababu ya mkono wako wenye nguvu. Tutalibariki na kuliinua jina lako. Majira haya Baba, naposimama kulisikia neno lako, kubali Bwana kulitumia kama chombo, ili neno lako Baba likapate nafasi katika maisha yetu. Kubali Bwana kuyatengeneza, ukayakubali zaidi sana, ukapata kuyatumia ili ukatukuke kwa kuwa Mungu. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Asubuhi ya leo tutaenda kushiriki neno la Mungu katika neno lake. Kwanza napenda nilete kwetu kitu kimoja hapa. Tunapoiona mbegu huwa tunaona nini? Mbegu ya aina yote ile huwa unaona nini? Mbegu unaweza kuiona ikawa kwako ni chakula. Mbegu unaweza kuiona ikawa kwako ni ya uweze kuizalisha. Unaweza kuiona mbegu ukaweza kuona kwamba wengine hupatia ndege mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Mbegu ni chakula na watu wanaweza. Leo asubuhi hii napenda niongee kuhusu mbegu na kazi inayofanya. Katika somo tulilosomewa Mathayo Mlango wa 7 limenena kuhusu vitu viwili, manabii wa uongo na kuwajua kwa matunda yao. Alafu likanena pia juu ya kuijenga misingi. Bwana Yesu asifiwe. Unapoutizama mti, mti umetokana na mbegu. Mbegu mara nyingi waga ikipata maji inaanza kumea. Unapoweka kwenye ardhi basi inaanza kumea. Bwana Yesu asifiwe. Unapoipanda, inapopata kile kinachohitajika basi huanza kuchipuza na kuanza kumea. Na ile mbegu inapoanza kumea basi hukua, zingine zikawa miti mikubwa, zingine zikawa miti midogo, zingine zikatoa mbegu, zingine zikawa ni miti tu, miti ambayo inatumika kwa mbao, inatumika kwa maua. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka niongee kuhusu mbegu ambazo ni za kuleta matunda. Mbegu inayoleta matunda, mara nyingi hiyo mbegu hutunzwa sana. Na katika shamba Edeni, Mungu aliwapatia baba zetu Adamu na Hawa mbegu kwa ajili ya chakula na mbegu kwa ajili ya kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona hapa kwamba mbegu inapopandwa, inapowekwa kwenye ardhi, mbegu ile inaweza kuanza kuchipuza. Na nataka kusema kwamba mbegu zote ili ziweze kukua lazima ziwe zimekitwa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Mbegu yoyote ambayo inaweza kukua lazima iwekwe kwenye mchanga. Unapoweka mbegu kwenye chupa peke yake bila mchanga, hiyo mbegu haiwezi kunawiri, inakufa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuleta kwetu kwamba mbegu ambayo nataka kuinena siku ya leo ni mbegu ambayo sisi tumeweza kuipata, na mbegu hii ni neno la Mungu. Neno la Mungu linapohubiriwa mara nyingi hutufikia, na neno hilo hujenga imani. Imani ambayo tunaipata, imani huwa imekwisha inaingia kwetu, na imani hiyo inapata kituo, na kutoka na imani hiyo basi inaanza kukua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hapo katika mlango huu wa 7 ya kwamba mti utaujua na matunda yake. Nataka niuangalie mti unapoanza kumea, haumei siku ile ile na ukaanza kutoa matunda. Kuna mchakato. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hatua ya kuanza kuwa na mbegu. Mbegu inapowekwa ardhi, ianze ipate maji, ipate joto, ianze kumea, ianze kuonekana ikipanda juu. Hatimaye kuna hatua itaendelea mpaka itakapokuwa mti mkubwa kwa kiwango chake. Nimesema hapa kuna mbegu za aina. Kama ni mbegu ndogo, kuna mbegu kama ya tomato, huwezi tarajia ikuwe mbegu mti mkubwa. Ni mbegu lakini itatoa tomato. Bwana Yesu asifiwe. Kila mti utatoa matunda kulingana na ile mbegu. Sasa mti unapokuwa na utizama mti, nafikiri hatuko sisi sote Afrika tunajua miti, tunaiona. Kuna miti inayokuwa kuwa mkubwa na kuwa midogo, na kila mti lazima ukite mizizi yake kwenye ardhi. Mizizi ile inapoingia kwenye ardhi, mizizi hunyonya virutubisho vizuri ili mti ule upate kuwa mkubwa, ili uweze kuzaa. Mara nyingi unapoenda, kama umeenda sokoni ama unapopita kwenye kibanda, unapotizama unatafuta tunda. Tunda unapolitafuta wataka tunda nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Unapoenda kwenye kibanda unatafuta chungwa ama embe ama passion. Unataka tunda lilo na afya nzuri. Na lile tunda lazima limepandwa kwenye ardhi nzuri ili liweze kukua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunda nzuri lazima likue kwenye ardhi na lipate matunzo. Hasa mbegu ya tunda inapatiwa matunzo. Mbegu ambayo ipatiwi tunzo mara nyingi ni zile ambazo za Za miti ya mbao ama miti ya maua mara nyingine huwa hazichukuliwi muhimu sana, lakini mbegu ya tunda basi huwa inatunzwa. Kama mtu anapopanda mbegu kama ya seme ya mahindi, huwa anapanda mbegu akitarajia aitunze mpaka impatie mavuno. Basi kila mbegu ni lazima itunzwe ili iweze kuzaa matunda. Neno la Mungu linatuambia kwamba inatupasa kuzaa matunda mema baada ya toba. Baada ya kumwamini Mungu, sisi neno la Mungu linakuwa limeingia ndani yetu, na kutokana na neno la Mungu kuingia ndani yetu, inatupasa kukua kila siku tuzae matunda. Bwana Yesu asifiwe. Natarajiwa sana katika maisha yetu kuyatoa matunda, matunda mazuri. Si matunda tu, matunda mazuri. Kwa sababu ardhi ambayo tumepandwa kwayo ni ardhi yenye rutuba, ambaye mwanzilishi mwenye kuiumba ardhi hiyo ni Mungu mwenyewe. Anajua kinachohitajika. Bwana Yesu asifiwe. Chanzo cha imani yetu cha Ukristo ni kwamba tumejengwa kwenye imani thabiti. Kristo mwenyewe anajua jinsi anaweza kulikuza kanisa lake. Kwa hivyo kila tunda ambalo liko kwenye ardhi hii lazima litoe matunda mazuri. Inatupasa kuzaa matunda. Asubuhi ya leo nataka kuwatia moyo ya kwamba inatupasa tuweze kuwa watu wa kutoa matunda. Neno la Mungu linasema hapa katika fungu la 17, vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa na kutupwa motoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Miti mizuri inastahili izae matunda mazuri. Mti unaotunzwa, mti unaoangaliwa, mwisho wake huzaa matunda mazuri. Neno la Mungu linatuambia kwamba mti unapopandwa kwenye maji, kwenye chemchemi ya maji, ule mti hukua. Unapokula maji kwenye hiyo ardhi, unanawiri na unatoa matunda mazuri. Biblia inakwamba kwamba mti uliopandwa kando ya mto, mahali pazuri, huo mti unakuwa na uweka mizizi yake ndani na upata rutuba, na ule mti unatoa matunda mazuri. Sasa katika safari yetu ya imani, sisi tukiwa wana wa Mungu wa Kristo, tunatarajiwa sana kuyatoa matunda mazuri. Haitarajiwi kutoa matunda maovu, mapooza. Haitarajiwi kutoa maovu. Tunatarajia sisi kutoa matunda mazuri. Lakini unapotazama mti ambao matunda yaliyo kwenye huu mti yanatoka yakiwa matunda ambayo si yenye afya, huu mti unautilia shaka, labda haujazamisha mizizi yake vizuri. Unapotazama mti, kuna mti ambao mzizi ambao huenda ndani na ufanye ule mti kuwa thabiti, na kuna mizizi ambayo huwa inaambatanishwa na hiyo mizizi mingine kutafuta virutubisho kwenye ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Mizizi inapokuwa ndani, ile mingine inapoenda upande upande, huwa inapata virutubisho na ule mti unakuwa wenye afya. Hivyo sisi tukiwa Wakristo inatupasa kuweka mizizi yetu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kujengwa imara, kuwa na msimamo. Yaani mti ule ambao umekuwa na msimamo, mti ambao umekuwa umekita vizuri, hata mawimbi yaje, dhoruba zipige, ule mti ukale umesimama, hustahimili yajaye yote, kwa kuwa umekitwa na mizizi yake imeenda ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kila mti ambao umekita mizizi yake kwenye ardhi vizuri, basi huo mti huzaa matunda mazuri, hukua ukiwa na nguvu, kwa sababu ile mizizi hutafuta maji, hutafuta virutubisho, na huo mti huinuka ukawa na nguvu. Na kila mti unapopata virutubisho vinavyotosha, ule mti huendelea kukua, hatimaye huwa mkubwa. Na ule mti unapokuwa mkubwa, huwa unafikia wakati wa kutoa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mti haumei leo, kesho yake ukaanza kutoa matunda.
Kuna hatua lazima upitie. Kama Wakristo tunapoamua kuiweka imani yetu kwa Kristo, kuna hatua ambayo lazima Mungu atatupitisha ili tuweze kuzaa matunda. Langu ni kuomba ya kwamba kuwa mtulivu, weka mizizi katika Ukristo wako. Bwana Yesu asifiwe. Weka mizizi, jenga ndani. Mtu unapotikisa ukiwa umeweka mizizi yake ndani, hauwezi kuangusha kwa urahisi. Lakini miti ambayo hutikiswa kwa urahisi ni ile ambayo mizizi yake inakaa juu juu. Kama kwa mfano, mtu unapokuwa mdogo unaanza kumea, unaweza kwenda ukautoa tu kwenye ardhi kwa sababu mizizi haiko ndani. Lakini mti unapokuwa mkubwa na mizizi imekita ndani, huo mti ukitaka kuondoa utafanya kazi. Utatafuta shoka, utatafuta mapanga kuhakikisha kwamba umeweka chini, kwa sababu umekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Wakristo, yule ambaye amesimama katika imani, amejenga misingi yake ndani kwenye neno la Mungu, amejenga katika kutafuta uso wa Mungu, anachukua muda wake katika kwenda mbele za Mungu, kumuuliza Mungu juu ya maisha yake na kumsimamisha, huyo mtu anapata msimamo. Bwana Yesu asifiwe. Anapata nguvu, anakita. Inatustahili kuijenga mizizi yetu ndani, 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 ndani. Na tena katika fungu la 24, okay. Na kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile, isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu. Underline hilo neno. Atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa la msisitizo ni kwamba misingi iliyojengwa ndani, mizizi. Metazama pia hapa Yesu ametoa mfano juu ya nyumba iliyojengwa juu ya mwamba, ikachimbiwa misingi ndani. Kila nyumba unayotaka nyumba iweze kuwa inaweza kusimama kustahimili tetemeko la ardhi, itastahimili majira ya mvua na pepo kali. Hiyo nyumba lazima misingi yake iwe ndani. Nyumba inayojengwa misingi yake ama the foundation, misingi yake inayekuwa ndani, ile nyumba inaweza kwenda juu sana. Lakini nyumba ambayo misingi yake haiko ndani, ni rahisi nyumba ile kupata macracks na kuweza kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa asubuhi ya leo ni msisitizo ya kwamba tujenge misingi yetu ndani, tuweke mizizi yetu ndani ili tuweze kuimarika. Hata watu wanapokuja na mafundisho ya aina aina, kuna wakati ilitokea wave ya mafundisho ambayo Wakristo wengi wakawa swayed rahisi. Hata wengine wakafikia mahali ya kunywa mafuta, wengine wakafikia mahali ya kula chumvi. Yaani unapata umeambia kwamba hiyo madhabahu iko ndani yako ni nzito, na hii chumvi nimeiombea, basi hii chumvi utakuwa ukitumia asubuhi, mchana na jioni, ili upate kusaidika, hiyo madhabahu ivunjike ndani yako. Basi kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu, kwa sababu hakujajengwa misingi imara ya neno la Mungu ndani, utapata mtu yule ataanza kunywa mafuta, ataanza kula ile chumvi, ataanza kutumia vitu visivyo vya kawaida ili aweze kusimama kwa imani, ambapo imani hiyo ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Misingi ya Ukristo inajengwa katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Misingi ya Wakristo iko ndani, ndani, ndani ya neno la Mungu. Unapoliweka neno la Mungu nje, basi ni rahisi wewe kutikiswa na mafundisho yanayokuja. Neno hili limeanzia tulipoanza kusoma, jihadharini na manabii ya uongo. Watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali.
Tusipokuwa na misingi ndani, basi mafundisho ya uongo yatatubeba. Mafundisho ya uongo yatatutesa. Hebu tizama mtu anayekula chumvi kila siku, tena kwa kiwango kikubwa ambacho ameambiwa lazima atumie. Mwisho wake unakuwa ni nini? Anapata magonjwa kwenye mwili. Ile chumvi haiwezi kaa bure. Kwa kiwango kingi unachokitumia, basi lazima itadhuru maisha yako. Na inadhuru kwa sababu ya kosa ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tujitahidi kuijenga misingi yetu katika neno la Mungu. Ndiposa Yesu alipokuwa akifundisha, Martha na Maria, mmoja wao akachagua kukaa miguuni mwake ili kulisikia neno la Mungu. Martha mmoja akawa amejisumbua sana katika kuandaa chakula, kuweza kusumbuka huku na huku kuandaa kuleta chakula. Akaambiwa huyu amechagua lililo jema, aliyekaa miguuni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Amechagua lililo jema. Kuchagua kukaa katika mafundisho ni jambo la muhimu sana. Ili kukua lazima uwe umekita, mizizi yako imeingia. Ndiposa Yesu akamwambia, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa wote kuwa wanafunzi wako, mkawafundishe. Neno hili la kufundisha, neno hili la kuwakuza wanaoshika imani ndio limewekwa kando. Na kukataa mafundisho, basi watu huangukia mafundisho ya uongo, hubebwa, watu huteswa. Lakini tunapopata nafasi ya kukita mizizi yetu katika neno la Mungu, katika uelekezi wa neno la Mungu, basi misingi yetu inakuwa imara. Dhoruba zinapokuja, kama vile tunapoambiwa nyumba hii iliyojengwa kwenye mwamba, dhoruba zinapokuja kuipiga nyumba ile ama kuipiga mti ule, ule mti unabaki umesimama. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna wakati mmesikia mti wenye matunda ndio upigwa mawe. Kama wewe umekuwa na umejenga misingi yako, kuna kitu kitaonekana ndani yako ambacho kuna wale ambao watatamani kuambatanishwa nacho, kuna wale ambao watakuwa na roho ya wivu, watataka kukuangusha kwa sababu kuna tunda. Bwana Yesu asifiwe. Wanapoona kwamba kuna kitu kinaenda kufanyika, kuna jambo nzuri linaenda kutendeka kwako wewe, watatafuta mbinu. Ndiposa nasema mawimbi yatakuja. Sisemi ya kwamba hatakuja. Yatakuja, yatasababishwa yaje kuupiga huo mti. Lakini ikiwa mizizi iko ndani, itakuwa huo mti umesimama. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa huo mti utaweza kuzaa matunda yake kwa majira. Ahimidiwe Mungu kwa sababu atasupply daima kinachohitajika ili huo mti uweze kutoa matunda mazuri. Lakini inakustahili kuwa mtulivu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mtulivu na kuwa mwenye kutarajia, mwenye kumtaka Mungu ya kwamba nataka Baba atakayenigusa mimi apate tunda nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka katika maisha yako kuwe kunatoka matunda mazuri, kusitoke mapooza. Watu wasije kwako wakapata mahasira, wakatoka na manunguniko. Watu wasije kwako wakatoka na mioyo imevunjika, na ile hali wewe ni mwana wa Mungu, ni Mkristo, inakustahili utoe matunda mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Tunatarajiwa kuyazaa matunda mazuri. Matunda mazuri huwezi kuyapata katika miti mibaya. Mti ulio mzuri utatoa matunda mazuri. Nitangulia kusema hapa, unapoenda sokoni unatafuta tunda nzuri. Unapopita mahali unatafuta tunda lenye afya. Ni tunda ambalo limetunzwa. Kuna mtu amewajibika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ametenga muda wake kuhakikisha kwamba ile tunda limekuwa nzuri. Jameni, tusitake vitu rahisi. Tujitume katika kwenda mbele za Mungu ili matunda yetu yawe mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Jitume mwana wa Mungu, jitume. Jitume katika kutafuta uso wa Mungu. Anasema atafutaye atapata. Unayetafuta ya kwamba wewe ukapate kukua, ukaweze kuwa mtu anapokutembelea, anapokuja karibu na wewe, anapata kitu chema, basi lazima ukite mizizi yako. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ndani, iwe ndani, ili matunda Yaweze kutoka yakiwa mazuri. Tumetamani ya kwamba maisha yetu yaonjeke, maisha yetu yawe ni matunda mazuri, yawe na matunda mazuri ambapo kila mahali uendako mtu atatamani kwa sababu ameishika imani. Bwana Yesu asifiwe. Ni sisi Mungu anayetarajia. Ndiposa neno la Mungu asema kwamba imewapasa kuzaa matunda ipasayo toba. Baada ya kuokoka, unakaa katika mafundisho, unakaa katika kujengwa, na hapo katika kujengwa mti utachongwa. Bwana Yesu asifiwe. Miti ambayo haizai, mataga ambazo hazizai zitaondolewa. There is trimming. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuchongwa. Mti ambao hutaki kuchongwa, unaona wale watu ambao hawataki kuchongwa huwa wanazunguka. Unapokuwa katika kusanyiko kama hivi, Roho wa Mungu hutumia watu. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuonekana hali fulani ndani yako, dadangu ama ndugu yangu. Mmoja akakwambia, dadangu, hapa sioni wewe vizuri, rekebisha dadangu. Waza toka na hasira ukasema ile kanisa na kufuatilia watu. Wewe utahangaika kwa sababu hutaki kuchongwa, hutaki kujengwa, utazunguka. Na wenye kuzunguka leo ako hapa, kesho ako pale. Utizame huo mti. Unapokaa karibu na huo mti, utaanza kuona matunda yasiyokuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyo ana hasira, mtu huyo ana chuki, mtu huyo hana kusamehe, mtu huyo hana kubeba watu katika njia ya imani kuwakuza, bali yeye hutawanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule ambaye anakita katika mafundisho, anataka mti wake uwe mzuri, utoe matunda mazuri, basi ule mti utulia, umepeleka mizizi yake ndani. Mti ule unataka virutubisho, unataka kuchongwa, unataka kurekebishwa. Bwana Yesu asifiwe. Mkulima, mtu anaotunza huo mti atakuja hakikisha pana ili tagaa limeenda zaidi, punguza. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kumekauka sana, ongeza chemchemi ya maji, fungulia maji, huu mti uendelee kuzaa, uwe mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye kuutunza huo mti atajisumbua, na huo mti lazima nao pia uwe na msimamo. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe wa kuyumbayumba, ujue kwamba anaye ujali mti huo ni mtu mzuri na anataka utoe matunda mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wenzangu, ndugu zangu na dada zangu, inatupasa kuijenga misingi yetu ndani ndani, ili tuweze kuwa wa kuzaa matunda mazuri. Tuonjeke, tuonjeke pale nje, tuonjeke, watu wafurahie, wafurahie njia ya imani, nasi na utukufu wote upate kumrudia Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni kwa neno hili siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe.